So what are we celebrating Raila about, saying how he was a great leader, he fought for the justice of this country, and he wanted a better Kenya? When the same very, very things that this man Raila was talking about are the ones we are doing just after he has died, a day after.
If the very things In the morning of.
Yeah, so I don't believe in William anymore. I don't believe in the president anymore. And I don't understand why he's doing those things which Kenyans are telling him, don't do that. We are beyond that. We left abductions. We left detention. I mean, the president said Raila was a hero because he was detained unfairly. So what are you saying, Mr. President, when you are having more than 250 kids who are actually being slaughtered? That, for me, logic of yours doesn't add up.
Huyo ni Onyonka ambaye ni seneta wa kule Kisii na haoni maana yoyote kabisa ya William Samoei Ruto kusikia kifo cha Raila Amolo Odinga saa 1 na dakika kama 10, lakini saa 3 amesha sign sheria ambazo mwenye amekufa ndizo alikuwa anazipigania, sheria za uhuru wa kuongea. So mimi naweza sema siku za mwizi ni 40, ilikuwa ni siku yake ya kushikwa, ama nitasema tu ni kama ile msemo inasema siku ya nyani kufa miti zote huteleza. So hiyo siku lazima angeteleza. Nataka kwanza tusikie video ya William Samoei Ruto akijitetea. Sikiza hii video kwanza.
Wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Oh, rais alisign hii sheria ilikuweko. Amendment ilianza 2024. Amendment ilifanywa na bunge. Mimi niliamuka on Wednesday. Mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikatewa na spika. Bahati mbaya tukapoteza wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi. Hata nilikuwa nimevaa shati, nilikuwa naenda Ukambani kwa mambo ya barabara. So I was on duty just like any other citizen. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya.
Wa, ni kunoma. Hata karibu aseme ni mkono yake ilisign, si yeye, ni mkono ilijichukua ikasign. Yeah, ni kunoma. So hiyo kitu imemchapa 10-0, na nataka tuangalie ni reasons gani zimefanya Justice Mugambi aweze kusimamisha hizo sheria 8 ambazo zimeweza kupitishwa pale. Na jambo la kwanza, usiweze kusahau the right president wa mahakama yetu nchini Kenya ambaye ni Justice Maraga aliweza kutoa hint kwa wale ambao ni majaji ikiwemo Judge Justice Mugambi, na maybe wakaona maybe ina make sense. Hebu sikiza hii kitu ambayo aliweza kuhint. Sikiza hii video.
Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumze yale ambayo tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya Wakenya kiholela, eh? Na mwishowe muangalie vizuri, hayo mali hayatauzwa kwa watu wa mbali, ni wao watajiuzia wao wenyewe na wale ambao ni wasaidizi wao. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba serikali ya Ruto inataka kujiuzia mali ya Kenya wao wenyewe na marafiki zao, na hiyo hatuwezi kubali kabisa.
Yes, within those 7 days lazima waweze kutuelezea vizuri ni kwa nini hizo sheria. Yeah, tuweze kujua kama ni sheria za kufunga watu midomo ili waweze kuuza zile parastatals zetu nchini Kenya, kuuza na wao wenyewe ndio watakuwa wanajiuzia. So lazima waweze kutilia maanani. Huyo ni right former president wa mahakama yetu nchini Kenya. So na hawezi kuwa hajui ni nini anasema. Au ni watu ambao wanajua sheria, au ni watu ambao hawezi jichanganyisha. Haswa mtu kama Maraga tunamwamini sana, mtu ambaye alisema ya kwamba mjashinda nyinyi Uhuru Muigai Kenyatta wakati ule wakiwa na William Samoei Ruto, wakasema warudie ile election, na walikuwa anajua kabisa gharama, anajua the consequences. So mimi kabisa kwa hakika naweza sema kuna jambo ambalo limefichika, lakini all in all ile kitu ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi ni hiyo ya kupostpone ile sign, hizo sign. Mbona ilikuwa ni lazima assign hiyo wakati, na ni wakati mdogo sana. Hebu imagine usikie huyo mtu ambaye Amekufa ni rafiki yako, na sio rafiki peke yake, kwa sababu ni rafiki wa kisiasa ambaye akampitisha pale 2027. Yes, nataka msikize hii video. Hakukuwa na time ya kufikiria. Hiyo time ingekuwa tu ni yeye sasa akuwe na jamaa, marafiki, communication hapa na pale, lakini saa 1 na saa 3 na umeshaingia business za kusign mavitu, hakukuwa na time ya maana. Na wao wenyewe ndio wanasema ya kwamba ni marafiki. Hiyo kitu ilikuwa ni hakika, lazima ingefanywa ile siku. So hapo ni hiyo tu tumesema ya kwamba ni siku ya nyani kufa, miti zote huteleza, and that's why William Samoei Ruto alidandia mti ambao uliweza kuwa umeteleza. Hebu sikiza hii video usikie, hakukuwa na hiyo time. Ukweli ingekuwa ni time yake ya kuhuzunika na kumourn na kulia, lakini si time ya kuweka pale masign. Na mwenye alikuwa azitangaza, hata ungesema alikuwa na habari ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa ameaga dunia. Hebu sikiza hii video kwanza.
Nikienda ofisini asubuhi, I remember it was about 6:40 or 6:45 there. Nikaona kwa simu yangu Oburu ameniandikia WhatsApp message akaniambia my brother is critically ill. Nikampigia Oburu, nikamuuliza, I thought we spoke to Baba and he was feeling okay. Imetokea nini? Akaniambia amepata information. So nikachukua simu yangu nikapigia yule ambaye alikuwa ameenda na yeye, akaniambia baba it's okay. Yeye pia hakuwa anajua. Nikamwambia hebu check. Nikachukua simu yangu nikapigia mwingine, akaniambia pia hajasikia. In a few minutes, like 10 minutes, Oburu akanipigia tena, akaniambia inaonekana baba ametuacha. He was not conclusive. So that's a few minutes after 7. After 2 minutes, Winnie akanipigia. Akaniambia, first I told her, please Winnie, don't tell me any bad news. But of course she said, the bad news have happened. My father is no more.
Nikijaribu kuwa fair kabisa, si ati William Samoei Ruto alikuwa ameamua ya kwamba William huyu jamaa akikufa anaenda kusign zile vitu. Hapana, ilikuwa imepangwa ile siku ndio anaenda kusign, lakini all in all ameshajua kwamba mtu wake amekufa, so ilikuwa ni bad timing ya kwenda kusaini ile kitu, na ni kitu inahusu ule mwenye pia alikuwa ameaga. Jamaa alikuwa anapigania zile sheria na haki. Bila yeye sheria za watu na za binadamu, mambo na freedom of speech. So ni kitu ambayo ilikuwa inaguza sana ama inahusiana sana na baba. So ni haikuwa wakati mzuri, ilikuwa tu ni siku ya nyani kufa, miti utereza. I wish you all the best. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.